Wa illam yujahidu, hata kama hawakuingia kwenye vita wakashiriki jihadi, kwa kule kuwa na sifa hizi tu wana qualification ya kwenda janna. Ka kaulihi taala, ni sawa sawa na kauli yake Allah mtukufu alivyosema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, waliokwenda vitani wakapambana na wale ambao hawakwenda vitani kupambana hawako sawa, lakini wote Allah amewaahidi ahadi nzuri. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hawa ambao wamekaa hawakwenda na wale waliotoka wakenda hawawi sawa, lakini kila mmoja Allah kamuahidi malipo mazuri atampa. Kwa hiyo katika sifa za kuwapeleka watu peponi, mtu angalau hata kama hakushiriki jihadi ajipambe na sifa hizo, awe na hizi sifa nzuri tu zinazothibitisha huyu ni mu'min, tena ni mu'min active, ni mtendaji. Ndio sifa zao hizo watu wema. Attaibun, wanatubu haraka wakikosea. Alabidun, wanajitahidi kuishi maisha ya kiibada. Alhamidun, wanamuhimidia Mola wao kwa kiasi ya uwezekano. Hawa pia ni watu wa peponi. Walmaana, na maana ya maneno haya, attaibuna anil maasi, wale wanaoteleza wakafanya maasi alafu kwa haraka wakatubu. Alabidun, watu wanaojitahidi kuishi maisha ya kiibada, bimaana almukhlisuna fil ibada, wanapofanya ibada zao wanazifanya kwa ikhlasi, ziwe katika kiwango mbele ya Mungu cha kukubaliwa. Hao ndo wanaitwa alabidun, wanafanya kwa ikhlasi. Wengine hata wakisali hawana ikhlasi, sala yenyewe tu hajui imetengenea imeharibika, akishamaliza huyo katoka mbovu mbovu sala yake. Lakini wale wanaojitahidi kufanya vizuri kwenye ibada zao mpaka wakaondoka na hiyo sifa ya kwamba huyu ni abidun, mtaabadi mzuri, yani wanafanya kwa kiwango cha juu cha ikhlasi ibada zao. Alhamiduna lillahi fi sarrai wadharrai, sifa nyingine ya watu wa peponi ni wale wenye kumuhimidia Allah wakiwa nacho, wakiwa hawana, wakiwa kwenye hali ya furaha au hali ya huzuni, wakiwa katika hali ya wepesi au hali ya uzito, vyovyote iwavyo, wao wanamuhimidia Allah. Akipata hushukuru, akikosa anakuwa ni mwenye subira, anamuhimidia Allah. Sifa nyingine zikaendelea kutajwa, asaihuna. Asaihuna ai maana yake asairuna fil ardi, wanatembea katika ardhi, wanasafiri sana katika ardhi. Lilghazwi au talabil ilmi, wanakata masafa, anaacha yake mtu, anaondoka nyumbani kwake, anakusudia masafa ya mbali, anakwenda kwa ajili ya hiyo jihadi au kwa ajili ya kutafuta ilmu apate kuongeza maarifa yake kwenye dini ya Allah. Maana kutafuta ilmu na kushiriki jihadi ni vitu vinavyofanana fadhila zake, yote ni mambo matukufu. Kwa hiyo mtu anakuwa anatenga wakati, sasa naondoka, ninaenda mahala fulani kutafuta jambo fulani au kufanya jambo fulani la kiibada vile vile. Kwa hiyo huyu mtu anayetoka kwake akakata masafa kwa ajili ya jambo la kidini anaitwa saihun, ni msafiri safari ya kheri, anatembea kwa kheri. Hii saihuna anasema asairuna fil ardi, wale wanaotembea katika ardhi. Shekhi kasema minasiyaha, asaih inatokana na neno asiyaha, na siyahu maana yake hiya sairu wadhihab, ni kwenda mahala, unaondoka eneo fulani unaenda eneo jingine, ndio inaitwa sairu. Fil maidani, iwe ni katika medani ya vita, walqifari lil'izati walitibari, Au safari ya kitaaluma, mtu anaenda pahala kusoma jambo ili apate kuiwaidhi nafsi yake, aongeze maarifa na mazingatio. Kwa hiyo siyah ni safari ya kheri kwa ujumla. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatumia wakati na wakakata masafa, wakasafiri au wakatembea kwa ajili ya malengo ya kheri. Hawa pia ni katika watu wema. Arrakiuna sajidun, wale ambao wanashiriki kwenye swala za jamaa, wakarukuu pamoja na wakasujudu pamoja. Ni sifa za watu wa peponi pia hizi. Arrakiuna sajidun, wale wanaorukuu pamoja na wakasujudu pamoja. Kwa wanaume kusali jamaa ni wajibu. Sasa wewe ukawa unazikopa hizi swala, unaswali unapotaka mwenyewe peke yako, tena sukuma twende tu, si katika wale walioambiwa abidun, wanafanya performance nzuri katika ibada zao. Kama unakoroga koroga unajiharibia mwenyewe. Lakini watu ambao wanafanya kwa malengo, wanajitahidi wanachokifanya kiwe cha kiwango. Arrakiuna sajidun, wanakuwa ni wenye kushiriki sala za jamaa kwa kurukuu pamoja na kusujudu pamoja. Ai, maana yake almusallun, hawa ni wenye kusali. Arrakiuna sajidun ai almusallun, hawa ni wenye kusali. Sifa zao nyingine watu wa peponi, ukiachilia mbali na jihadi, alamiruna bilma'rufi, wanapokuwa kwenye maisha ya kawaida ya kijamii, hawa wanakuwa wanaamrisha mema. Wakiona mahala yale yanayotakiwa yamezembewa zembewa, basi huwa wana tabia ya kuhamasishana, kuwahamasisha wenzao wanaozembea wafanye wajibu wao. Alamiruna bilma'rufi, katika sifa njema za watu wa peponi ni wale wanaoamrishana mema. Wanahuna anil munkar, na wale wanaokatazana maovu. Wakiona kuna maovu fulani dini imekataza, lakini mbona yanatendwa, basi kuna wengine wenye uwezo wanajitolea kuyasemea au kutengeneza miundombinu, mikakati ya kudhibiti haya maovu, hapa hatuyataki. Maana nahyu ni kukataza, na anayekatazwa si lazima apende. Wakatazaji hilo linalofanywa huwa hawalitaki, na hawalitaki kwa sababu Mola wao halitaki. Wanasema msitutafutie balaa, hili jambo halitakiwi hapa, msifanye. Yanayotakiwa yasimamiwe ili yafanywe, yaamrishwe yafanywe, na yasiyotakiwa yadhibitiwe, yatoweshwe, hayatakiwi. Yaani hawa al-amiruna bil ma'rufi wannahuna 'anil munkar, ai maana yake addauna ila Allahi, hawa ni walinganiaji, wanajitahidi kuwalingania wenzao wafuate utaratibu wa Allah. Yad'una nasa, wanawalingania watu ila rushdi wal huda, kuwaelekeza kwenye uongofu na kutenda itakiwavyo. Wayanhaunahum, na wanawakataza watu anil fasadi waraddi, wanawakataza watu wasifanye matendo ya uharibifu, ya maasia au kuritadi, wakaiacha dini ya Allah wakaitelekeza, ikawa dini kila siku inapoteza mwelekeo. Hawa wenye kusababisha dini ipoteze mwelekeo wanatakiwa pia wasimamiwe, wakatazwe kufanya yale wanayoyafanya ambayo yanairejesha nyuma dini. Na mwisho katika sifa za watu wa janna, Allah atujalie na sisi tuwe na sifa hizi, walhafidhuna lihududillahi, ni wale ambao wanaihifadhi mipaka ya Allah. Na mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyatolea maagizo. Hili nataka, maana yake lifanywe. Mkiliacha lililoamrishwa kufanywa, mmekiuka mpaka wa Allah kwa sababu mmeasi kutekeleza agizo. Hili sitaki, Allah kakataza, maana yake liachwe. Mkiliruhusu lililokatazwa lifanywe, mumeasi pia.
Hili mmeambiwa mlizuie, halitakiwi. Kwa nini mnalichekelea, mnaliachia tu likuwe kila siku? Sasa alhafidhuna lihududi.